Mmeifanya ile shule inakuja hapa kweli, na sio hivyo tu, vitakuja vingi upande huu, ili mradi mtoe ushirikiano. Shule ikija hapa na nyinyi hapa mtapata maendeleo. Maendeleo kwa maana wenye maduka, kwa maana wenye watoto, kwa maana kwenye kila kitu, kwa sababu walimu mtakuwa mnakaa nao hapa. Itajengwa, imetengewa bilioni 1 na milioni 600. Sio zitakuja hizo pesa, tayari zipo. Kwa hiyo tukimaliza hapa kuongea, baada ya muda gani mama itaanza kujengwa?
Baada ya wiki 2, wiki ijayo utakuja kuchimba msingi.
Baada ya wiki 2, wiki ijayo kuna kuchimba msingi, inaanza kujengwa na inatakiwa iishe mapema. Ina bilioni 1 na milioni 600. Pale kwenda Kinyolisi kutoka Makuyu tumepata bilioni 1346 na mkandarasi yuko kishaanza kujenga nguzo. Daraja la midomo 6 kwenye rie kubwa pale. Hiyo ni TARURA. Mkoa. Halo.
Ndio mkuu, shikamoo.
Marahaba, jambo? Razak.
Sijambo mkuu.
Habari za Morogoro?
Ah, njema kabisa.
Bwana, niko kwenye mkutano hapa, niko na mkurugenzi na mwenyekiti wangu wa chama na katibu wangu hapa.
Ndio.
Hii barabara ya Nongwe Gairo vipi?
Tunatafuta mkandarasi.
Ile upembuzi yakinifu ilishakwisha?
Ah, pamoja lakini ndio bado anaendelea, ana consultant. Tushasaini mkataba.
Akose na yale madaraja yetu ya Chakwale na Nguyami.
Yale yameshapata wakandarasi.
Ah, ameshapata safari hiyo. Ah, basi sawa bwana. Sasa zile taa zile hazijafika nani pale kwenye ofisi ya mkurugenzi pale. Hebu fanya mambo huko mzee.
Hii tutaweka kwa mwaka huu wa fedha mkuu.
Na ile ngoja tutaongea haya mambo mengine, tutaongea mimi na wewe.
Sawa.
Kwa jina naitwa Sharifa Yusuf Nabalang'anya, ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Gairo. Leo tuko hapa Kwipipa, kata ya Rubeho, kwa ajili ya uzinduzi wa miradi ya maendeleo ambayo inategemea kutekelezwa mwaka huu wa fedha 24/25. Miongoni mwa miradi ambayo itatekelezwa ni mradi mkubwa wa shule mpya ya sekondari ya Amali ambayo tumeletewa shilingi bilioni 1 na milioni 600. Kwa hiyo tunachosubiri saa hizi ni maandalizi tu ya usafi wa eneo na ujenzi uanze, kwa sababu fedha tayari ipo kwenye akaunti ya shule. Tuna fedha milioni 528 kwa ajili ya shule mpya ya sekondari kata ya Gairo na miradi mbalimbali. Kwa hiyo tukasema tutumie fursa hii ya kumwalika Mheshimiwa mbunge, ametoka kwenye budget, aje aeleze yale yote ambayo halmashauri ya wilaya Gairo kwa ujumla yatatekelezwa. Kwa hiyo tumefanya uzinduzi kwenye sekta zote: afya, elimu, maji, barabara na miundombinu mingine.
Kwa jina mimi naitwa ndugu Peter Digoya, mimi ni mjumbe wa halmashauri ya kijiji cha Kwipipa. Mimi kwanza nashukuru kabisa kwa kupata fursa hii ya kupata sekondari kubwa kama hii ambayo inayojulikana kimkoa. Sisi hapa Kwipipa tuna wanafunzi wa shule ya msingi 927. Wote hao wako darasani wanaendelea kusoma. Lakini tunasafiri kwa umbali mkubwa kutoka hapa karibu kilomita 2 kutoka hapa kwenda sekondari ya kata Rubeho. Kwa hiyo tunashukuru kama sekondari hii ikifunguliwa tutapata unafuu, wanafunzi wetu wote watakuwa wanasoma hapa. Na katika juhudi hizo za kumwenzi mama, tumeamua kuchanga chakula kwa wanafunzi wote wapate chakula ili ikiwezekana tuanze kunyanyua kipaji cha wanafunzi, ili ikiwezekana shule hii iweze kujaa wanafunzi wa kata ya Rubeho hususan.